Kata simu, kata simu, tuko site mazee. Ladies and gentlemen, Mungu ni nani? Mungu halali. KPFC wameamua nyumba ya Faith inaisha. Wametupatia afu kila kitu, wametupatia sink, wametupatia gypsum, wametupatia choo, wametupatia tiles, wametupatia paint, wametupatia tangi, wametupatia taps, wametupatia
So by now, almost everyone is aware of the story of Faith, the lady who was beaten up in the internet by a neighbor for taking a packet of unga ya ngano, and she was accused of stealing, and she was really, really beaten up, and her video circulated in the internet. After that, Eric Omondi came across that video, of course, and kama kawaida ya Eric Omondi, he is always helping the community, he's always giving back to the community. So he decided, him and the team Sisi kwa Sisi, to contribute something for Faith and build her a house and open a business for her. So the building is on the progress, and Eric is here today to share good news about the progress of the house. Tunajua bwana, kujenga nyumba, it's not that easy. It needs a lot of effort, of course, money and everything, materials hizo zote. So kuna hiyo kampuni ambayo imejitolea kusponsor everything to finish that house of that lady Faith, ili aweze kuhamia kwenye hiyo nyumba yake na aanze maisha mapya yeye kama yeye. So kampuni inaitwa KPFC na ndio hiyo hapo iko na Eric Omondi, and Eric is so delighted to have that push. It's like a push, yani wampeleka so many steps ahead. Tunajua mambo ya kujenga sio rahisi, so this company has decided to partner with Eric Omondi and Faith so that they can build that house, and of course so hiyo ndo kampuni ya KPFC, the company that has sponsored Faith to build the house, everything, sinks and every material that is needed to finish the house according to Eric Omondi. This is God's doing. Tunaona mipango ya Mungu ni ya ajabu sana. Like the song suggests, sikutaka kuweka hiyo nyimbo hapo. Mungu akitaka kubariki hakuna atakayezuia. Imagine this lady was in a very big big embarrassing moment. Akichapwa maskini ati ameiba paketi ya unga ngano. So this is the really definition of from grass to grace. This is God's doing. Labda Mungu alimtuma, enda kachukua ule unga ngano, alafu utachapwa, alafu baadaye grace will follow you, good things will follow you, Faith. So Mungu halali, unaweza lala maskini uamke tajiri, na pia unaweza lala tajiri na uamke maskini. Kila kitu Mungu ndio anajua. You never know your destination, you never know your ending. Everything is in God's hands. Kila kitu Mungu ndo anapanga. So never never underestimate a person in this world. I think this is a very big
Hello everybody, karibuni sana KPFC. We are so grateful to have partnered with Eric and Faith. Anafanya kazi nzuri na sisi tukasema tutamsupport and karibuni sana KPFC. Tuko na kila kitu under one roof.
Hi guys, thank you Eric for being part of this. We have over 40 branches across the country. So guys, if you're there, you have a land, shamba ziko, kama unataka kujenga ni sisi KPFC, our one stop shop for building materials. Thank you.
Kama unataka kujenga ni sisi. Sasa sana.